Bramwell Bwire.
Na wakati huo huo, kauli ya Rais William Ruto ya kuwashutumu watumishi wa mahakama imeendelea kuzua ghadhabu miongoni mwa viongozi na hususan wa upande wa upinzani, wakisema hawatampa Ruto nafasi ya kuhujumu uhuru wa mahakama. Wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao wamesema mahakama ni huru na hivyo maamuzi yake hayapaswi kutumika kuitilia shaka. Waliyasema hayo katika mazishi ya Joshua Muia aliyekuwa mweka hazina wa chama cha Wiper jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Stephen Nzioka na mengi.
Msemaji baada ya mwingine aliyepanda jukwani hakuwa na kauli za kuvutia kwa Rais William Ruto baada ya kudhalilisha idara ya mahakama.
Hii serikali ya Kenya Kwanza wataingia katika historia ya nchi hii kwamba they are most obnoxious type of administration. Hey, you can't do those things. You can't. If you believe in the rule of law, you cannot. Therefore, the matter of independence of our judiciary is not negotiable. Cannot even, in fact, I want to say, we put a stop to this thing. Kama executive wanataka kuendelea kupiga kelele, waendelee, but let the judicial arm of government continue working, as Chief Justice Martha Koome alisema jana.
So when the president cannot respect and honor the constitution, and when the president cannot respect court orders and goes publicly and decide he will not respect any court orders, that is the beginning of an impeachment of the president at Article 144 and 143 of the Constitution of Kenya. Kwa hivyo tuseme huyu tayari ni candidate ya impeachment kwa Kenya.
Baadhi ya wabunge wa chama cha Wiper wakisema matamshi ya rais ya kushambulia mahakama haifai, kwani ni mahakama hiyo hiyo iliyowapa ushindi baada ya kura za urais wa mwaka wa 2022 kukumbwa na utata.
Kenyans are tired of your taxation ideology. And we are not going to allow you to continue taxing Kenyans. Na najua kwa nini unakemea mahakama. Kwa sababu mahakama imesema ile ushuru unatoa wa Kenya ya nyumba, it is unconstitutional.
Kuna legislature, executive na mahakama. Tuipatie mahakama nafasi ya kuwa huru. Tuwache kila siku kuja tunakemea mahakama.
Viongozi hao walizungumza kwenye hafla ya mazishi ya Joshua Muia eneo la Kalama, kaunti ya Machakos. Muia alikuwa mweka hazina wa chama cha Wiper tawi la Nairobi. Wakati huo huo, Kalonzo ameendelea kupigiwa upatu kama kiongozi bora ambaye anaweza kupunguza ugumu wa maisha kwa Wakenya wa kawaida ifikapo mwaka wa 2027.
Hii kiti ya president sio tafadhali, tutakukuthia huko.
Sisi huko Nyanza tutamsupport 100%. Hakuna kitu ingine ya kufichana saa hii. Kama sio Kalonzo ni nani ingine jamani? Hebu nyinyi muniambie, kama sio yeye itakuwa ni nani?
I want to announce it officially. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka will be on the ballot 2027, upende usipende.
Macho yake sasa yanaangaziwa kwake Rais William Ruto kuonekana kama ataweza kulengeza kamba kuhusiana na msimamo wake juu ya mahakama. Steven Nzioka, KTN News kutoka eneo la Kalama, kaunti ya Machakos.
Asante Stephen. Baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio wamekosoa kauli ya serikali ya Kenya.